Diwani wa wadi ya Wara Kasim Juma Hamis amezitaka taasisi zinazohusika na uhifadhi wa misitu kuchukua hatua ya kuiondosha kwa kuikata au kuipunguza miti mirefu iliyopo karibu na makazi ya watu na pembezoni mwa barabara kwa vile inahatarisha maisha ya wananchi. Amesema hayo alipofika katika eneo la Macho Manne Mitini kwa lengo la kuwafariji wanafamilia ambao wamepatwa na maafa baada ya nyumba yao kuangukiwa na miti na kupelekea kuharibika hivi karibuni. Amesema baadhi ya maeneo ya barabara au makazi ya watu kumekuwepo na miti mikubwa na ya muda mrefu, huku mengine ikiwa imeshaoza chini kwa chini, jambo ambalo ni hatari kwa vile inaweza kung'oka wakati wote na kuhatarisha maisha ya watu au mali zao, hasa katika kipindi hiki cha mvua zinazoendelea kunyesha.
Zinahusika na hifadhi ya miti, kwamba kuona namna gani ile miti ambayo tayari imekuwa ni hatarishi kwa wakazi wa sehemu fulani, basi iweze kuchukuliwa hatua kukatwa au kuondoshwa au kupunguzwa, ili kuto kuachia nafasi ikajitokeza kama ilijitokeza katika wakazi wa nyumba hii, kwa sababu tayari miti inavyosemekana tayari chini ilikuwa imeshaoza na miti ni miti ya miaka mingi sana. Kwa hiyo kwamba nadhani kwamba ilikosa kukatwa na mapema, hatimaye ikaangukia nyumba. Kwa hiyo natoa wito kwamba kwa taasisi waangalie ile miti ambayo ipo karibu na majumba ambayo tayari kwamba inahatarisha kuweza kukatwa ili kunusuru swala kama hili.
Aidha, diwani huyo ametoa wito kwa watu wenye uwezo kujitokeza kusaidia familia hiyo kuweza kurejesha makazi yao kama ilivyokuwa awali.
Na wale wote ambao wameshaona hili swala basi waweza nao kuvutika na kudaswa na hili ili kuweza kuwastiri ya watu, kwa sababu ni familia nne sehemu moja, ili kuweza kupata ile mustakabali wa nyumba yao kurudi vizuri na kuendelea kuishi maisha yao kama kawaida.
Bi Mariam Yusuf ni mama wa familia katika nyumba hiyo iliyoangukiwa na mti na kubomoka katika sehemu ya paani. Ametoa shukurani zake kwa diwani huyo kwa moyo wake wa upendo aliuonyesha kwao walipofikwa na tatizo hilo.
Namuomba Mwenyezi Mungu ajalie diwani wetu ampe maisha na umuri, atufae kwa kila Muislamu mwenzetu, ili atufarajike kwa sote. Kila mwenye matatizo inshallah Mwenyezi Mungu ajalie ampe moyo mwema ili atusaidie sisi.
Salum Jumali ni mmoja mwa wanafamilia waliopatwa na mkasa huo. Hapa anaelezea namna tukio hilo lilivyowakuta.
Baada ya tukio hilo, siku iliyotokezea tarehe 19 mwezi huu wa 4, ilikuwa ni baada ya swala ya maghrib, tumeshaftari. Aliweza kufika mheshimiwa diwani baada ya kupigiwa simu tu, alifika na kweli alichukua juhudi zake zote, tulikuwa naye kuanzia siku hiyo mpaka tumefikia siku ya kwamba tayari ambayo mambo mengine yameshapungua, kwa sababu miti ambayo ilikuwa huko juu imekatwa, tumeshusha matawi, tumeweka vizuri, na mheshimiwa diwani alikuwa bega kwa bega katika kutusaidia swala hili.
Hata hivyo, ameeleza kuwa katika kipindi hichi mvua zinaendelea kunyesha, ni vyema serikali na watu binafsi kujitokeza kutoa michango yao ili kutatua changamoto hiyo.
Kuanzia serikali, taasisi mbalimbali ambazo zinatoa misaada, watu binafsi waweze kuja kutusaidia ili kuweza kutatua changamoto hii, kwa sababu kipindi hichi ni kipindi cha mvua, na kama unavyoona hali ya nyumba ilivyotokezea. Na sisi humu tuseme kwamba mama mkaazi wa humu ni mama mjane ambaye ana kaya zaidi ya 4 anazishughulikia au zina operate kwa familia moja. Kwa hiyo wito wangu tu, hichi ni kipindi cha Ramadhani, kipindi ambacho ukitoa moja Mungu anasema anakulipa kwa 10.
Sambamba na kuwafariji wanafamilia hao, diwani huyo amekabidhi bati 10 kwa familia hiyo ili kusaidia, huku akiahidi kushirikiana nao hadi tatizo hilo liweze kufikia tamati. Hili ni Jicho Letu TV na mimi ni Ishaka Mohamed.